Mwenye anakutana leo na naona wingi wenu haesi jua kama mnaweza kufanya mambo makubwa hapa. Hii ni signe ya multiplication. Jina la Bwana libarikiwe. Inatupa imani ya kwamba hata kesho tunaweza kufikisha mission kwenye tunataka. Umoja ni nini? Ni nguvu. Ambia aliye karibu yako kuwa semence mzuri. Semence mzuri ni yenye imejua identité. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye anajijua que nimeokoka, mwenye amejijua que kwa neema nimeokolewa, na safari niko amo ni kufika tu mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Hatuokoka wa kufurahisha dunia, na usikuwe Mkristo wa kupenda upendeze dunia, kwa sababu kule siku isiyo kwako, kwako ni mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa Mungu wakati anamwambia Ibrahimu, enda na uzae na ujaze dunia. Be careful. Sio kwenda kumultiplier uzae watoto wengi wenye utashindwa kukulisha na kulipia masomo. Hapana. Na ukifanya vile utashika na mihadi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Ibrahimu, wende uingie ndani ya champ d'Eden, ucultive, uzalishe matunda. Wewe unaisikia message au contraire, wewe unadevelope watoto bengi sana. Ukihama muhirumu imoya unahamana na 14 enfants na watoto ya ndugu na watoto ya ndugu mnaenea 20. Unakosa vya kuwapatia, unaanza shtaki Mungu. Ulinipatia watoto. Wewe ndio ulielewa message mbaya. Kwa nini tusimultiplie tuwe na maizini? Kwa nini tusimultiplie tuwe ba entrepreneur bakubwa? Okay, ni vizuri kuzaa wengi, lakini zaa wengi na tengeneza sana, tumika na effort upate chakula ya kuwalisha. Mungu atafurahi. Okay, kama Mungu alimpatiaka Adamu mission ya kuzaa wengi, manake Ibrahimu baba yetu wa imani alifanya kazi mbaya. Basi alizala wachache. Si vile basi? Maanake Ibrahimu yalikuwa mtajiri na Mungu akamwambia utajiri wako na hii anga ya dunia kama nyota za dunia na mchanga wa bahari, vile ndio utajiri wako itakuwa. Mimi akazala watoto wachache. Maana yeye hakusomaka que zaeni na mjaze dunia. Ya kusoma pale. Weza na utumike sana utaona. Haleluya. Haleluya. Lazima uwe mbegu ya multiplication. Usijimultiplie tu kukitanda kwako, mais jimultiplie tu ukuwe tu mtu wa kusaidia vile vile wengine na makazi. Kama kuko batu wenye wanapashwa bawine, chers frères et sœurs, ni wa Kristo. Nimekataa hii kutumikia Mungu kuombaomba. Nimekataa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Eske hatuwezi kuwa milliardaire na kugusa dawa? Hatuwezi kuwa milliardaire na kugusa mashine? Inawezekana. Inaomba kuamini tu parole ya Mungu. Zaa na ujaze. Bwana asifiwe. Autrement dit, hubiri Injili, watu waokoke, wabatiziwe kwa wingi. Hapana wewe mwenyewe uzae kila mwezi huku na tumbo, kila mwezi huku na tumbo. Watoto watakosa kusoma na utapatia gouvernement kazi ya kuwa wafunga kwa sababu ni mavoyous. Mungu utamshtaki, utamwambia Mungu ndio alinipatia wa mingi. Msiko mnajitia moyo. Hii injili za kuwabembeleza bembeleza, oh zaa tu wa mingi, lakini siwaambie mwenye mfanye ma family planning. Na mtumishi wa Mungu haezi hata ruhusu. Faa ingine akili. Haleluya. Mungu mwanaweza kupatia wale watoto, unaweza kumwambia capacité yangu ya kulea watoto 20 siwezi baba, nipatie watano. Bwana asifiwe. Hiyo ndio madimension mtu mwenye na identité ya Mungu anaongea na Mungu. Bwana asifiwe. Mungu hawezi kupa jaribu inashinda imani yako. Tunaona watoto wamekuwa maibobo. Na hii baaventurier baonje baasera siku natusaidia wanapata mablanketi na mabuye hapa na viko wanaua bandugu zetu kule. Sasa des aventuriers. Kusaidia modèle gani hii? Hii upendo maana yake haina maana. Hii upendo ya nyama na mtu. Mimi napenda kuku, mimi napenda kula kuku. Mimi napenda nyama ya nguruwe, kumbi.
Unapendaka nguruwe inaweza kimbia. Yule unapenda ikulu. Ni Mungu tu ndiye na upendo ya haki hapa chini ya jua. Haleluya! Ni Mungu tu ndiye na upendo wa haki hapa chini ya jua. Tunakataa kutumikia Mungu katika maisha ya ukosefu. Kataa hiyo pepo hiyo. Hiyo ni pepo. Bwana Yesu asifiwe. Pamia baraka Mungu amepatia watu wake na amewapatia baraka ya kumiliki. Sitakutia Mungu kwa sababu kumpangai, ukikuwa mpangai uko na pepo au miliki. Kwanza na kama ukingali mpangai nina répéter, ukingali na démon ya kusipomiliki. Ambia Mungu nisaidie na mimi miliki. Kuko baraka ya Ismaeli na kuko baraka ya Isaka. Baraka ya Isaka ni ya kumiliki ardhi. Baraka ya Ismaeli, uende kule nitakubarikia kule. Maana kahangaisha huku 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 huku. Bwana Yesu asifiwe. Ukakuwa semence mzuri, manake uko na deni ya kumultiplier. Na kanisa hii ama année prochaine tutamultiplier ma effort. Ndani ya Mission Baptiste Kampala tutadévelopper les milliardaires en dollars. Kazi ya Mungu ina mtumishi wa Mungu anahitaji asapotiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuseme tununue hapo kwa parking ya washirika ni dhambi? Siaona Mungu mkosefu. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na dunia na vitu vyote vilivyomo ni vyake. Na amesema ndani ya kitabu ya Isaya 1:19, ingalao mtakubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kisha uliokoka na uko na identité yako, aomba omba. Ombe Mungu na ombe wanadamu. Ninakataa kwa hii madhabahu ya Baba, ninakataa hiyo roho ya ukosefu, ninaikataa. Ambia aliye karibu yako, roho ya ukosefu nimeikataa. Ninapokea roho ya multiplication. Haleluya! Mwe ba entrepreneur, zalisha. Ukosefu sio kukosa pesa, ukosefu ni kukosa production. Hakuna tuna produire. Na nyimbo tu ni interpretation, hawezi tia ya kwako. Maana unakuwa wewe yule leo, jana na hata na milele. Wewe haubadiliki. Mwaka inaisha, wewe ule wewe ule tu. Jiangalie bien. Enda consultation wapime kuanzia kichwa mpaka miguu. Ama ulielewa injili gani? Hiyo siku baba alinionyesha ile siku ile année passée, akanionyesha passport yake. Inchi zote amepita hemo. Ile mafuta kukamate. Kwanza wewe una passport na una hata mpango ya kuimafuta. Mwache kunipa amena ya nguvu mwa hii mahubiri tena. Si unaona kuko démons zenyewe zinaweza kufuata hapa chini na zinakudéranger, na kuko zenyewe haziwezi kufuata hapa yulu. Na mimi nazoea ambia watu kama huya tembea mwavyo ngana démon ya hapa chini. L'an 2026 Mission Baptiste tutakuwa ba aigle, tutamultiplier, tutadominer, tutarouler na tutamanager. C'est normal tuko tunakuwa tu shiba, hakuna mabadiliko. Ndio najaza huko sio nafika nyumba landlord anakutosha muwepo. Na tumekuingiza muwepo hapa. Sema yatosha, yatosha. Mkutano huu wa hii wiki lazima upande zingine madimension. Mimi nikatala hiyo maisha ya kutumikia Mungu mwenye kuna dhahabu na fedha na nikose kugusa kwazo. Bongo. Tazigusa hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Baba pasiporo yake imejaa mainchi kama ngapi? Kisha wewe hauna hata passport.
Hata hauna passport, you must look for it. Hawatengeneze silaha za vita wakati wa vita. Hawatafute kujua kunaje wakati ya kuzama. Vile vinafanyika mbele. Na wazee wa zamani walijua Biblia kutushinda. Wazee wa zamani walijua economy, wanajua mwezi ya saba kunakuwa jua mkali. Tuanze weka quelque chose hapa tustoke pour que mwezi ya saba ikafika kuna chakula tuanze gusa pale. Kwetu wanaita nguli. Quelque chose comme ça. Munyumba wanatenga wanamwangia kama mihindi maharagwe. Bana hiyo inaweza kututembeza mseserese, inaweza kututembeza hata miaka 3. Mewe hauna hata akili. Hakuna mali kuloga kichwa chako. Gusa kichwa chako, sema tengemana katika wiki hii. Mwambie kichwa changu nisamee utengemane wa wiki hii kwa mkutano hii. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tumewafundisha Biblia na mkosefu kuelewa Biblia na maandiko ya Mungu haiweza. Usinipige mawe. Nasikia tu niongee tu vile. Haleluya. Ukikuwa mkosefu hauwezi ongoza na hauwezi miliki. Na mkosefu ana bei. Utakuwa kuna taenda huku anakuambia, kuya nisindikize ndiye mimi nakuja. Unatafika huku, kuya kwanza nisindikize, unakuya. Wewe huyo hauna kuna destination. Mais wakati uko unamjua Mungu, uko semence ya multiplication. Hata kuuzisha mai ya mcongélateur yako inaweza kukuinisha kama esprit ya multiplication haiko. Uko na congélateur tu iko pale tu mnyumba, inakula moto bure, unatia mai yako. Uzisha, anza business. Multiplier. Television ndio ile ile tu. Yeah. Uzisha, anza business. Biblia inasema na nitabariki kazi ya mikono. Deuteronome 28:12. Omba sasa na una kazi utazeekea huko. Kwanza shikana mihali huko. Sasa mimi nakwenda anza kukwepa. Ataniambia tena. Huko kusalimiana na bila kuombana. Sio salimia mtu na umuombe basi. Mimi tukiona sema je dois multiplier cette année. Ongea multiplication. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mbegu mzuri. Na wakati unakuwa mbegu, jiandae kujimixe na mbegu mbaya. Ukijimixe na mbegu mbaya, walikuwa mbegu mzuri, na wewe kesho utakuwa mbegu mbaya. Il y a des amis benye waambie tu au revoir na wakubaandikia kwa WhatsApp mais una ba déconnecter. Kuko tu male marafiki, ushasonga nikuye eh? Ulipiga nini? Nilipiga mimi kichwa na mifupa. Acha nipige. Cette amitié moi, napenda nikiinteract na wewe uniongezee kitu. Kama hii année hauna mtu wa kuongezea quelque chose, hana semence ya multiplication, unamwambia kwanza nisamee. Ama kwa quartier akukosi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatumika na principe kama vile military. Amesema be fruitful, multiply, replenish, dominate. Haleluya. Be fruitful. Kuwa mtu wa kuzaa mbegu. Ili ile Yesu alisemaka wasikate ile kichwa yako. Mti haijaa haizae. Mbona mwenye miaka kuna nini? Unaweza mwache injili, unaweza lala maskini kesho lala Mungu, ushalala mara ngapi na ushapata ngapi? Kila phénomène yote ya kuitiwa pesa ama progrès ama multiplication inahitaji kazi, sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu mzuri kuna sacrifice. Kuwa mtu wa kuamka na bidii. Mtu mwafanyie kazi anamka 11. Change that mentality. We piga mandazi yako uanze kututegea hapa chini. Tukishuka tunakuuzia. Mai yetu Wewe ukianza uzishe mai au utamultiplier. Wewe mimi hapa nionake hapo tena. Injili ya Kampala itakuzungurusha makanisa yote kama uko careful. Baki hapa, tutakuambia, tutakupatia dose yako.
Naleta wengine.
Bwana Yesu asifiwe. Umultiplie. Tumesoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Hauwezi nielewa kama humu hamuna. Mungu rohoni, akili kichwani, mfukoni hela. Kazi ya Mungu inatembea bien. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda nizungumze kwa mtu mmoja. Mwaka ijayo tuna deni ya kusucceed. Tuna deni ya kuendelea. Kila simu tunakuwa tunafanya patrol. Tunapita kwa kama kuna mabadiliko, problem ni gani? Ingia kuscanner, tunakuchekea, tunaangalia kama yeye problem. Hamwezi tumika na aigle deza mubakie vile. Baba. Omwe laana ya Mungu ke baraka za shetani. Mungu akamwambia Kaini, mimi nakulaani utazunguka dunia mzima. Jisikie uko Paris leo, kesho uko. Haleluya! Tuwe waaminifu katika Bwana. Tuoneshe reflection of Jesus Christ inside us. Mtu anakuona anasema yawezekana yule anaombeaka pale. Basi hapa hatutakuficha, tutakuambia hivi, ukificha lawyer wako dossier anasamba vibaya. Shi tutakuambia bien ke injili na kuokoka inahitaji nini? Mungu wapi? Akili, mfuko, pesa. Kazi inaenda bien.
Kazi
Bwana Yesu asifiwe. Tutamultiplier ma effort. Hii multiplication ile lazima papa apate tena mawazo ya kuikala na kamati aseme yawezekana hapa tupachie tu hii building ikwe ni ya Ecodim. Tupanue tena mpaka paske Mungu wa no hamuyaelewa grandeur ya Mungu hii. Na hii ane kama ukingali mupangai, panga fasi ya kueleweka.
Usianze usipange karibu ya kanisa. Garantia
Panga fasi ya nini? Usipange fasi na wewe ya uju wake jua nini kupangaka. Na nimeona baba, nimeona Mungu ametumika ni moja tu ya imani. Kio unawazaka ndio kuna kuwaka. Kio unasemaka ndio kinakuwaka. Mais entourage inaweza kukuaffaiblir kuwaza na kutembea katika matendo ya Mungu. Haleluya. Kuko kanisa moja kulikuwa kafie kamoja kalikuwa kaka macho malenge. Korali ilikuwa kama vile 100 personnes. Ule macho malenge yakigusa abamtie mbele juu macho yake iko hivi. Me akigusa ku micro mpaka mwiko kule nyuma atatafuta ile mvua iko natokea wapi? Kama vile yule dada alikuwa anasukuma mvua moja hivi hapa. Haleluya. Siku moja bwana mmoja anatoka Amerika, iko na contrat ya kukuwa gérant wa Banque Nationale Amérique, mais hana bibi. Il fallait akuye chance aoe na aende. Anaingia mkanisa. Macho malenge kosa likesheaka sauti yake ile siku. Mwanamke iko napiga sauti, bwana iko nafanya hivi, anaangalia hapati. Mwisho ya kanisa anaingia mu office, anaambia mchungaji, niko na mission ya kuoa in one week, juu kazi yangu na contrat yangu hii, nichagulie mwa wale wabinti niliona pale. Mchungaji naye haezi tia macho malenge ku list. Sikia gisi Mungu anakatiana njia.
Mchungaji anaenda leta, analeta liste ya kwanza, wale wa makeup ya yulu. Baba anasema
Dada yako ndio iko mbele.
mchungaji anaenda leta ingine kundi, njoo wangu. Mchungaji kwa leta benye anatumainia, kumbe kuna nyota ya Macho Malenge iliwaka zamani kumtumaini, kumtumikia Mungu bila intérêt yoyote. Ni mzuri. Oh my God. Macho Malenge, Bwana akamtokeza akamwambia, kuku alikuwa anaimba kule nyuma sauti moja hivi. Pastor akasema, Bakaulizana mkora naye alikuwa anasukuma ile voix. Macho Malenge. Bakaenda utisha Macho Malenge, kumbi naye Mungu alifaa vizuri, ibada iliisha, hakukimbia kama vile unakimbia. Ukingali muibada, ushateka kamoto kaisha kwa pale. Baba anasema tu neno la Bwana na mara moto fyofyo na wiki kunaenda. Macho Malenge kwa kampe. Bakamuita Macho Malenge akaingia mu office. Bwana akasema yewe. Pastor akashituka, wale bafii ba kujichora chora wakaangalia. Na akasema mnitie wazazi wake. Akasaini check pale pale. Kisha pastor akaambia baimbaji wenzake mumtengenezee nyimbo kwa sababu samedi tumefanya nini? Tumecélébrer mariage. Est-ce que ile nyimbo ilikuwa ya Roho Mtakatifu au ya unafiki? Hata ni mnafiki, Mungu akisema na anasema katika mwaka wa 2026 kokote ulikutana ni challenge, Bwana akuvushe. Tumikia Mungu kwa bidii, Bwana ili afanye nini? Akuvushe. Tumikia Mungu, Mungu hana injustice. Mungu analipa bien. Mbele mimi ni wewe, kama kuko mtu maliteseka kwa dunia akose siko watatu ama wawili. Uliza bwana. Nilikuwa na kiatu mmoja na niko mwinjilisti na mimi naongea na mimi nafanya hivi. Juu iko na tundu hapo watu wasicheke. Na mimi naongelea baraka. Mungu atakuinua, Mungu atakuinua. Bibi yangu mimi nampenda sana kwa sababu alinipendaka wakati ya mateso mwingine hawezi kupenda. Tumikia Mungu bila manyanga uone tu atakuinua. Nyota, maombi na kupatia kitu haustahili. Ambia ni karibu yako, maombi inakupatia kitu ambao haustahili. Na ndani ya mkutano huu Bwana akupatie kitu haustahili. Bwana kubebe ku dimension ya kitu haustahili. Maombi yako idevie vitu vya Rwanda vikuye hapa, idevie vitu vya Amerika vikuye hapa, idevie vitu vya kutokea Kenya vikuye hapa. Mungu iko juste. Simfanyie na mzee. Quand il s'agit de travailler pour Dieu ou de servir Dieu, do it. Bwana Yesu asifiwe. Msiangalie miaka yako. Ukitaangalia miaka yako inakutia moyo. Angalia Sara. Miaka ngapi?
Nonanta.
Mungu akampatia nani?
Saba.
Ukiangalia unakuwa baba unataka kuvunjika moyo na kutia moyo. Angalia Ibrahimu. Haleluya. Kwa miaka ngapi? Mungu akajibu maombi yake. Mungu ni mwaminifu asubuhi na magharibi. Kama ukingali napumua, sahau ya kusema mimi niko mkosefu. No, hauko mkosefu, hauna njo plan na vya kufanya. Haleluya. Multiplier. Kuwa mtu wa kupenda wokovu, kuwa courageux. Nilikuwa nahubiria 5 heures du matin na mtumishi wa Mungu pale. Ndio nifundishe injili ya kuhubiri 5 heures du matin. Nilikuwa mkanisa mimi namaza hii na nini nasiombea tena sadaka na mimi naokoka. Nyinyi banga nawapatia chance mnapanda kwa madhabahu. Nyie you people. Unaokoka pia unamaza deza kwa mtumishi na wewe akwambia siombea sadaka. Shina mimi nikasema ndauza micro, nilikuwa nalamkia asubuhi hakuna kujipanga, mimi ndajipanga. Haleluya!
Hakuna mwanaweza kuarrêter ambition za Mungu mu maisha yako. Watumishi hapa wanakusaidia juu hata ukuwe muombaji wa nguvu sana, hauwezi percer kama haukupata mkono wa mzazi. Haleluya! Bureau inakatala passeport, haiko ndio inapana visa. Unaweza enda omba mlimani, mais nahitaji mtumishi wa Mungu akutia hapo mkono upate visa ya kutembea. Bureau yenye inatoshaka passeport sio njo bureau inapanaka visa. Unaweza panda kimaombi, unaomba unaomba, mais inahitaji mtu mmoja akuguse hapo, visa yako. Haleluya! Macho Malenge bakamfanzia harusi, Macho Malenge akavimba kabisa, akakuwa hivi. Na sasa alienda Ulaya hakusahau madhabahu iliyomuinua. Alishakuwa sponsor ya kazi ile. Haleluya! Baba, nyinyi wazungu yake, wakati akiwaona mnamtia moyo. Haleluya! Na mafuta hivi tunaanza kuhubiria yulu, maana na tutapita tu yulu. Umwe kifo ya avyo kifo ya moto. Basi bongo basi. Motari akikunja migulu bakamtafutia jina kwa chapa na inakimbia. Omwe watu wakaendelea ku manifeste ya kampuni ya Ariel, banasema pale $20,000 balilungulia mu avyo. Omwe hii ke kukufa ujinga ujinga. Tutakufa na tuko tunahubiri Injili. Sitakuwa chanzo cha kusaliti Injili munjia ya ujinga ujinga. Nilikatala sitakuwa chanzo ya kusaliti Injili munjia ya usherati, kwa sababu mimi ni gérant ya mwili yangu. Kama siipatie vyenye napenda, haiwezi niripoti kwa chef de quartier. I'm confident with that. Hallelujah! Inomba Ukristo wako isikuwe ya mashaka mashaka. Ah, thank you. God bless you. Inomba Ukristo wako isikuwe ya mashaka mashaka. Inomba una convaincre Mungu, njia itapatikana. Yes. Sikwenda ku masomo mie, kama nilisoma na wete mikono hiyo. Mais niko na académie yangu, niko na masomo yangu, watu wanasomeaka na mimi nampatia brevet. Tell your neighbor, God is wisdom. Leta anglais yako kwangu usikie, nitakuvuruga kichwa chako. Ukitumikia tu Mungu kwa kweli, Mungu anakuheshimisha. Biblia inasema atakutoa chini na atakuikalisha na wanani? Tumikia tu Mungu, angalie. Haleluya. Kuwa na semence ya multiplication. You must multiply. Hata ufike kwako, friji na tukotaka mai ya baridi tu uzisha, tie ibenye pale. Sasa hivi nimesikia hamu ya benye, nitashuka kama ulinitenga pale utazikula. Mekuya tuombaka tuombaka tu na utumikaki. Wewe utazeeka. Utashikana mahali. Donc unaomba na unapiga frein. Kama ni moto unaita moto na unapiga frein. Sasa itaenda italalamikia kuiko. Mungu atufungulie njia la 2026, tutatumikia Mungu zaidi ya multiplication. Haleluya! Na kama uko dada, uko hapa, kama miaka yako ya kuolewa imefika na uolewake samedi ama mercredi, Bwana alete mume wa heshima, uite watu ya heshima, kanisa irudishie heshima, watu wa Mungu wapate heshima. Haleluya. Mwache kufanya vya bure, unaanza kufanya mabitu kidogo, unaanza kuonyesha mamirundi, kwa sababu akachimba oro. Toka. Kuwa bien. Hapana kujicompliquer, vya Mungu havina complication. Mungu atakupaka mafuta ya Esther, unakuwa anakuingiza kwenye ustahili. Parce que Mungu wetu ni Mungu wa multiplication. Na Mungu aitimize kwa mtu mwenye imani.
Bababa ye, unaweza enda Madubai na tuna supply wapagani. Mimi nimeona watu wenyewe waende mkanisa biko na maizini, wanaendaka na Madubai, wanaendaka na mashine. Alielewa multiplication. Yesu ameanza injili na watu 12. Leo dunia mzima iko na evangelisation. System ya nini? Ya multiplication. Anaikalisha watu 5000, iko na mikate vichache na samaki vichache, ana multiply wote wanashiba. Sasa huyo Mungu mwenye ana multiply ndiye Mungu mwenye yuko hapa leo. Mungu amultiplie maeforo zako. Haleluya. Chorale hii napenda tufike année prochaine. Msikue watu ya kukikana. Jua anaimba mbaya na anaimba mzuri na mnyang'anya micro. Usimpange. Chef wa chorale, karibisha. Ukipromouvoir waimbaji ba mingi, success ni yako. Simamisha wengine juu kwa nguvu. Ça reste gravé, mtu mwenye alikusaidia anatokaka kwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii kwaya tunapenda zifike mpaka wapi? Mpaka na mwekodime tuko tuna multiplier pamoja wanashuka tu watu wenee. Kanisa kila mtu iko na mission ya kumultiplier. Nani maana kinywa kuongea hapa? Mnaongea tu politiki Tshisekedi anakufanya nini? Hakujui ya kufanya. Fatana na vyako. Acha nijisemee juu sio kwenda kutosha tena. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumultiplie. Eglise hii itakuwa na son agréable à l'oreille wakati sisi sote tutakuwa tuko na kazi ya uinjilisti. Na kuna aliyemtumikia Mungu wa kuhangaika. Na Mungu ametutawaza hii nchi. Mungu ametupatia tumiliki hii nchi. Jikaze utumike sana, usibaki mupangai sana. Ambia Mungu, nataka Mungu wa Isaka, Ibrahimu, Isaka na Yakobo nimiliki na mimi niuze kangu. Batoto nikuuliza tu, mbona tunaenda katu kwake na kwetu, mbona tena tulishakuwa, mbona tulishakuwa na huko. Na ukipanga panga pembeni ya Museveni na security ya Museveni kwa security yako. Hatupendi tena ushakuwa tayari ya kuolewa tumalize tena 2026 utakuwa vacation. Hatupendi. Lazima mafuta iko hapa na utakaso wako ilete bwana wa kuoa. Kuserekea muhuduma na uoleo nyingine tension. Paka utu tunaanza tunakataa hiyo kawaida. Tumepakwa mafuta ya kudeboulonner kwenye kunafungika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipigie Bwana makofi na vigelegele. Mwenye angekwambiaka ya kwamba hii foto hapa ingekuwaka hapa, mimi na wewe sikiamini. Mais kwa sababu imani ni matendo. Donc autrement dit, imani iko msinya ya multiplication. Parce que mimi situmainie macho yangu kwa sababu macho yangu iko na limite. Mais mimi natumainiaka mawazo yangu juu mimi naweza jenga nyumba kwetu na niko hapa na siwezi ona na macho yangu kwetu. Oh, am I talking something here? So always trust your big dream than your eyes. Tumainia mawazo na ndoto zako. Haleluya. Ulie utumainie macho yako. Hii kanisa itaproduire ba milliardaires. Les milliardaires chrétiens mko hapa. On doit multiplier. Oh, jamu iko mingi, jamu iko mingi. Kuwa na wewe jamu koza. Ko parmi ya watu wame bana kama gari ni mubaya jamu angekuwa. Bamwe ndio waendeshake mimi baje nikasema la na mimi ndaoza. Imani. Kuota ni ya bure, kwa nini lote kidogo?
Dream big, ambia aliye karibu yako kuwa na ndoto kubwa, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mkubwa sana. Na katika wiki hii ya hii mkutano kutakuwa quelque chose qui va changer. Haleluya! Simama kwa miguu yako miwili. Baba alinisapotaka akaniuzia hii kitu, niko na ministère mu village. Baba, depuis ile siku nimebatiza zaidi ya 150 personnes. Mungu na baba wa roho mzuri. Mimi sipende mtu wa kusema mimi nakupenda, nioneshe. Usiende ambia watu ule mimi nampenda. No. L'amour ni kuonesha. Unajua kile nampendaka? Ah ah. Show. Alinipatiaka hii sasa nisikiaka niko na injili mu ma village kwenye kwake mai. Mais depuis ile siku nimebatiza zaidi ya 150 personnes. Tena muinchi ya watu, mimi ndio mkongomani tu. Mungu akitafuta kukuinstaller hajali aone kabila yako. Kama uko Mushi anakushitua, kama uko Murega anakuregeza, kama uko Muhunde anakuhundula. Mungu hana kabila. Haleluya! Weka mikono yako juu, tumwambie Mungu wewe leo. Tumwambie Mungu nifanye niwe semence nzuri katika mwaka huu. Nipatie nguvu ya kumultiplier, oh mon Dieu mon roi. Katika domaine yote nitaingia, Bwana nizae matunda. Nisingelikuwa muti yenye haizai matunda. Nisingelikuwa semence ambayo itakuwa étouffée. Bali niwe semence nzuri ya kuzaa muti ya kuzaa matunda mazuri. Nisingelikuwa chanzo cha kusaliti injili kupitia uasherati. Nisingelikuwa chanzo cha kusaliti injili kupitia uzinzi na ulevi. Nisingelikuwa chanzo cha kusaliti injili kupitia kiburi na majivuno. Nisingelikuwa chanzo, oh my God, shatabrasatikisha. Ukristo wako Mungu auone, Mungu auchibie. Wiki hii ya maombi, Mungu akutoshi kwa dimension moja na kupeleke kwengine dimension. Usingelikuwa ule mtu ambaye ulikuwa wa l'an 2024, uwe mtu ambaye atabadilika, atatengeneza matunda juu ya kanisa, juu ya mwaka huu ambao ijao. Mungu akutoe ndani ya ukawaida na ndani ya uzembe. Utumikie Mungu zaidi ya ukawaida. Uwe taifa nzuri asubuhi kama vile mchana. Mungu akumilikishe mahali pote ambako umeweka miguu yako. Hii maombi hata nyukta moja isikupitie. Iwe maombi ya kukusaidia, iwe maombi ya kufungua, iwe maombi ya kukupatia kitu haustahili, iwe maombi ya kukupandisha viwango vya kiroho, iwe maombi ya kukuletea hamu ya kuomba, kwa sababu maombi inakupea kitu haustahili. Sisi ni wanani? Ni kwa neema tu. Hebu fungua kinywa chako uanze kumtapa Mungu, tapa Mungu, mwambie wewe mugambe wewe mugambe wewe rashati rasataka. Bado kinywa chako na sauti yako sijaisikia. Mwambie wewe unanitembeza kuanzia janvier na leo Desembre. Wangapi mlizaliwa na wao wamefariki? Wangapi unajua hawako tena? Wangapi unajua ni vilema? Mwambie wewe wenye wako online, wangapi mlizaliwa na wao na wako tena?
Multiplication. Hii ni wiki yangu ya kuzaa na kuzalisha. Hakutakuwa mchawi atakayekuona, hakutakuwa adui